Nafurahi sana kuongea mbele ya communauté yangu na ni fierté ya kabambi sana. Mimi ndio nilikuwa initiateur wa msabaka ya kwanza hapa Goma. Wenyewe batakumbuka. Sasa nilikuwa president wa jeunesse islamique hapa. Nawaza tulifanyika kusala ya mji. Ilikuwa ni mazingira yenyewe kuwa rahisi juu ya problems zetu tunakuwa nazo zenyewe mnajua, lakini ilifanyikaka tu. Na kuona kitu ile inaendelea ni fierté sana. Na ndashukuru wenyewe ba organisateur ya hii kitu. Mimi najua tu ni Maître Papi, wengine nao mimi nawashukuru sana. Ala azidi kuwazidishia. Mimi sitaongea mambo ya dini leo, juu mimi niko mwanasiasa. Mambo ya dini iko na uongozi wa dini na unajua wenyewe uko habilité kuiongea. Mimi nitawaongelesha tu kidogo ligne de conduite ya chama chetu. Niko membre fondateur wa AFC M23 na mimi nafanya mwa hii révolution plus de 20 ans. Donc akamata parti yangu yote ya jeunesse nilipitisha mwa hii révolution. Tulipita mambo mengi, hatukueleweka, hatukusikilika, tulizarauliwa, tulichambiwa, tulipita mambo mengi sana. Lakini Mungu ndiye anaweka mwisho wa mtu. Leo tuko mbele yenu kama viongozi, kesho na mwingine anaweza kuwa yeye. Ile ni kadara ya Mungu. Uislamu ni dini yenye iko unique, iko unique kwa dunia. Na Uislamu iko caractérisé na upendo. Ndio maana mimi leo ndawaambia kama chama chetu kiko na prêcher upendo. Hii mwingine ilikuwa divisé na mambo ya ukabila sana, mpaka mtu alifika mu niveau ya kukula mtu mwenzake juu ya ukabila. Hapa Goma kulikuwa cannibalisme, mtu anakula nyama ya mtu juu ni kabila fulani. Unaona nafasi kwenye watu walifika na wanafilme na wanatia kwa mitandao, ilifanyika hapa. Unaona hapa watoto wote huku yulu. Leo hapa watoto wote wanajua kuutilize internet. Leo hawezi mdanganya tena kwa telefoni, wanajua hata kutufikia simu. Vile vitu vilitembea dunia mzima. Na huko ndugu zetu Waislamu wenyewe ndio waliviambia. Lakini si hatuko juu kulipa kisasi. Hapana. Tuko juu ya pardon. Hata kama ulituchamba, hata kama ulikuwa unatutusi, hata kama ulikuwa unatupinga, kote kwenye uko Burundi, uko Kenya, uko wapi, huyu hata kufanya kitu. Kwa wengine walikimbia vitu bila ya Muislamu, vitu mimi najua. Walikuwa wazalendo, walikuwa ni mnajua. Si mnajua? Mwache unafiki. Mnajua? Muwaambie barudie. Muwaambie barudie, sisi tulisha pardonner kabisa. Sie chama yetu kuna maprincipe sasa Islam. Kwetu le pardon est plus fort que la vengeance. Mimi najua na bandugu humu, mubaite kwa sababu natoka humu kwa telefoni, waambie wakuye hata kuona mzalendo. Tutamhurumia kabisa. Lakini kitu ya kutahurumia ni tena kama unakuwa na ile ile akili, ile madiscours ya division, ile madiscours séparatiste, mambo ya ukabila, tutakufunga kabisa.
Mais yenye lipita, unaweza kuwa ulifanya kwa influence, ulifanya juu ya kazi, ulifanya juu ya kujipendekeza, tumesha samehe. Juu ya nini? Hatuwezi jenga Nord Kivu ama Congo katika ma anti valeurs ya ubaguzi ya makabila. Hatuna besoin ya kujua kama huko mtoka Kasongo, kama huko Muhutu, kama huko Mutusi, kama huko Mulega, kama huko Mubuti. Hatuna besoin ya kujua ile vitu. Kuna besoin ya kujua kitu kitatoka moyo. Na kama hii nchi tutakuwa itili kwa nini? Ba mimi na mamangu biko hapa ba mingi, bazazi yangu na dadangu biko hapa. Mulitukumalishaka kwa ma valeurs ya kupendana. Mama njo pilier ya famille. Mama njo kila kitu yote. Na akili yetu nakwambia kwa kosa mama njo siku kwa yatima. Mtusaidie mfundishe watoto kupendana. Msiwafundishe ukabila. Kwanza Muislamu hawezi mambo ya ukabila. Sitakuwa na mengi ya kuongea, ilikuwa ni message ya kuwapatia juu ya umoja na upendo. Quelquefois ukuwe mtu wa UDPS, ukuwa PPRD, ukuwa kila kitu yote, sisi tunakuambia tu upendo na umoja. Kitu ya tolérer ni madiscours ya anti valeurs. Kwa ile point kwa vitu ya tolérer yako, mais armé mtu akuleta madiscours ya haine atupate na pardon. Sheria inafanyaka kazi yake. Ndio maana leo mnaangalia mko na sécurité. Hakuna mtu alikuwa anajua kama Goma leo kunaweza kuwa sécurité ya hivi. Histoire ya 40 voleurs, sisha ça appartient au passé, non? Silisha kwa zamani. Leo unaweza tembea na telefoni yako usiku mpaka asubuhi. Hakuna mtu mmoja unaweza lala mlango wazi. Sasa tumetia nguvu kuleta sécurité, hatuwezi kubali mtu tena matakuya kuibomola. Sasa kitu ndawaomba na bashehe biko hapa, mimi nageuka kwa bashehe hapa. Juu hii discours nilifanyaka mbele ya mapasteur, mimi nageuka kwa bashehe. Yeye ni mkubwa wangu, lakini kama ni kweli namwambia kweli. Nageuka kwa balimu mkubwa wa bashehe. Mkila Ijumaa Mungu natia message ya umoja na upendo. Sio ndio message yetu. Mtu asione mtu juu ya kabila yake, amuone kama mwanadamu. Ile sio ndio filosofia yetu. Kongo ya bila division, Kongo ya bila matengano. Usikuwe shehe unakamata watoto watu mwade finalo. Sie bila hatuko wapi? Tutapimia kabisa. Nyie njo viongozi wetu sie. Sisi tuko umma. Muturumie mkila prédication chaque vendredi. Mko discours ya upendo. Asante sana.